Bwana Yesu asifiwe. Leo tena nawaletea neno zuri ambalo kichwa chake kinasema kwamba hema yake iliyotakaswa. Hema yake iliyotakaswa. Tunasoma Yohana 14 mstari wa 17 unasema, hata Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui, kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 17. Kabla tu ya kuinuliwa kwake kwa kitukufu kwenda mbinguni, Bwana Yesu alizungumza sana na wanafunzi wake kuhusu nafsi ya Roho Mtakatifu. Aliwaambia Roho Mtakatifu atakuwa ndani yao, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Hata Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui, kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yohana 14:16 mpaka 17. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo ni Matendo 1:8. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alikuja juu yao ili kukaa ndani yao. Alikuja juu yao kwa kusudi la kuishi ndani yao. Katika Agano la Kale, Sulemani alimjengea Bwana hekalu, na wakati wa kuweka wakfu kwa hekalu, uwepo wa Mungu ulikuja juu yake na ndani yake. Mambo ya Nyakati wa Pili inasema 5:13 mpaka 14, lakini hakuridhika. Matendo 7:48 inasema, ila yeye aliye juu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono. Wewe ulipozaliwa mara ya pili, Mungu alikufanya kuwa wake, ukawa uzao wake na hekalu lake lililo hai. Tangu wakati huo ulitakaswa kwa ajili yake na ukawa kitu kimoja naye. Wewe ni maskani yake aliyotakaswa leo. Alikitakasa chombo chako ambacho ni mwili wako ili kuwa nyumba yake. Wewe ni makao ya Mungu. Anaishi ndani yako kihalisi. Na kwa sababu anaishi ndani yako, anazungumza kupitia wewe na kutembea ndani yako. Wakorintho wa pili 6:16, anajidhihirisha ndani yako na kwa kupitia kwako. Yesu alipotembea duniani alisema, Baba akae ndani yangu anazifanya kazi hizi. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 10. Alipokuwa akimaanisha Roho Mtakatifu, alikuwa akimaanisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyo huyo anakaa ndani yako leo. Nguvu zake zinafanya kazi ndani yako kama zilivyofanya kazi ndani ya Yesu. Hiki ndicho kiini cha Ukristo. Nitarudia hapo. Hiki ndicho kiini cha Ukristo. Ni kile Yesu alicholeta na akafanya kiwezekane. Ni wewe kufanyika hema ya Mungu.
Aliyotakaswa na aliye hai. Fikiria juu ya hilo. Mungu mkuu wa utukufu anaishi ndani yako leo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni baraka iliyoje jamani, ni baraka iliyoje! Mheshimu Roho siku zote na fanya ushirika naye kila wakati. Yeye ndiye anachohitaji. Yeye, nitarudia hapo, yeye ndiye unachohitaji kwa ajili ya maisha ya miujiza na yasiyo ya kawaida kila siku. Huyu Roho Mtakatifu unamhitaji kila itwapo leo. Nitasema hii sala, naomba unifuatilie. Utarudia kile ninachosema. Sawa mpendwa? Mpendwa Baba mpendwa, na kushukuru kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Nimejazwa na Mungu, kwa hiyo hakuna nafasi ya ugonjwa, maradhi, hasira, wivu na kitu chochote cha gizani ndani yangu. Nimejawa mwanga na ninauangaza ulimwenguni wangu. Siko peke yangu kwa sababu Roho Mtakatifu yu ndani yangu milele na pamoja nami. Yeye ni msaada wangu na kila wakati wahitaji. Haleluya, haleluya. Leo tumejifunza mambo ya muhimu sana, mambo mazuri. Wewe ni hema yake iliyotakaswa. Wiki hii nenda kwa ushindi, ukijua kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa thamani, kwa sababu yeye aliyeumba mbingu na nchi amechagua kuishi ndani ya moyo wako. Tembea kwa ushindi, tembea ukijua wewe ni nani ndani ya Kristo. Tembea ukijua kwamba ukiongea ni Roho Mtakatifu anaongea kupitia wewe. Ukiombea wagonjwa, ukimfariji mtu, jua ni Roho Mtakatifu anayefanya hivyo vitu kupitia wewe. Wewe si mtu wa kawaida. Bwana Yesu akubariki. Tutakutana tena wiki inayokuja.